Akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua akali ni mchanga bado ni mororo, nayo kazi hii ni kubwa. Jamani, kazi ni ndogo ni kubwa? Wewe mwanao amechaguliwa hata na kitongoji, kando na kuchaguliwa na wachumba. Nani ambaye mwanaye hapa amechaguliwa na Mungu? Unajua, ukimwelewa Mungu, mama wa Central, ukimwelewa Mungu, wanao wakichaguliwa na Mungu, taona vibaka tu wanaepushwa, wanapeperushwa, wanaenda. Anakuja kutulia kijana mmoja kutoka Biharamulo, ana Prado 200 kwanza za kuendea sokoni, lakini bila kuchaguliwa na Mungu, kila mchumba anayekuja anaeleza, nimefukuzwa nyumbani kwa ajili ya TMI, tukakubaliana na binti tuishi pamoja, sina chochote, una nini? Na sare za kwaya na nini? Sulemani angali kijana mdogo, Biblia inakiri inasema ya kwamba akachaguliwa na Mungu. Nini kilichomfanya Sulemani achaguliwe? Kisha Sulemani mfalme, kisha mfalme Daudi akaliambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, angali ni mchanga bado mororo, nayo kazi ni kubwa, kwani nyumba hii ni ya enzi, si kwa ajili ya mwanadamu. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu vitu vya dhahabu, vitu vya dhahabu, fedha kwa vitu vya fedha, shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya shaba. Na jamani, kuna wanaume wanajua kumtolea, kuna watu wanampiku Mungu. 100,000 ambayo inaweza ikatolewa na muuza nyanya. Watu wa Katoro mko hapo? Nani mzee alikuwa kipindi kile? Kuna vijana fulani wananikumbuka, tulikuwa tunatembea nao nyumba nyumba. Mapeche yuko wapi? Mapeche. Unakumbuka hizo kisa baba? Tukaenda kwa ndugu yake na huyo binti, dada yake anauza nyanya. Kameaji 1,000,000. Wajanja wanaogelea. Ukiona Katoro mnalala msauzi pale, kuna mtoto wa shule amechangia M. Nauliza hivi, mpaka mchungaji mishipa akatui mkutano wote huu, Daudi anasimama peke yake katikati ya mkutano. Leo eti mtu ukisimama, nitajisifu pasa, nitajiinua, ninatoa vitu vya dhahabu. Mzee sema, unajua una baba mgonjwa, nimemshuhudia, nimemuona. Hata kusema tu mifuko minne waijie wataenda kuosha wenyewe mzee. Kwaya ya mkoani na kusindikiza kwa laki hizi. Haya. Na uzuri akina mama wamevaa vizuri, tukupongeze kwa hilo. Na mkurugenzi wa idara ya vijana wa mitaa mingapi amefagiliwa? Toto anamaliza form 4 ndiye anaongoza kwa vibaka. Kumbe jini iko kwenye Biblia kwamba Sulemani bado ananyonya. Namwangalia Bathsheba akimnyonyesha. Mama wa heshima analitoa ziwa kwa mbali, anadonoa tu mtoto anaendelea kunyonya. Kumbe anaangalia kuwa mtu wa. Leo mtoto unamnyonya kwa kufungua hivi. Unga mkono kwa tuko pamoja. Tatizo unachonunia ni 10,000 ndio imekufanya unune. Sema ya kwamba fungu linalofuata. Hebu sikiliza maneno haya. Fungu linalofuata. Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu. Mkono. Una TV, una pikipiki, una bajaji. Kama umetoa tu hela ndio ukaiambia kanisa umetoa. Acha tukwambie ukweli tu. Kuna watu waliomfahamu Mungu.
Kwa vitu vya pikipiki unawapa pikipiki. Kama hujahamia Dubai. Ila kama tu tunakuomba tu mzee milioni, mpaka nipige magoti, mtu wa Mungu naona sawa. Usije watuchanganya. Alo dada, nipe namba za simu. Mabinti kutoka Geita, mnanielewa? Wengine mna kazi zenu za heshima. Simama mdada kutoka Geita. Kwa nahitaji nikianzia kwako mtoto mdogo nikikulamba 100,000, maini yasitetemeke mdada. Unanisikia lakini mwanangu? Nimekuja kukutabiria. You know, ukaenda Shinyanga au Chato, kaa tu mwanangu. Kazi ya wachungaji ni kuwatabiria. Daudi anamtabiria mwanae. Wewe mwanao unamtabiria nini? Ndio watoto wale wanamaliza form 6 anaanza kutoa miaye. Mganga wa kienyeji. Kumbe wazazi hawakusoma vizuri. Baba mmoja kwenye hospitali pale Mwanza kasema, Pastor John, mchukue gari hapa. Gari mpya iko kwenye yadi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Leo wewe hata kutupatia ile sikilepi iliyobaki nyumbani umeshindwa. Paka iozee nyumbani nyuki watelele. Yaani unajua kuna watu wa Mungu sijui. We mama nyumbani kwako kabati mpaka panya wameshanenepa kulala kwenye magauni ya kwaya. Yaani hata gauni mbili umeshindwa kutupatia. Unaongea na ibilisi, umeshindwa kuiwekea akiba nyumba ya Mungu. Kuna vijana wanaoumia. Kaa tu hapo kijana. Uko vizuri lakini au umeleta tu vijana? Sema ya kwamba nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu na natafuta mwanamume anayeweza kuiwekea akiba nyumba ya Mungu. Hilo tu. Lakini leo suti nyingi, usanii mwingi, sare kibao, uliza matoleo, kambi zima linasinzia. Uliza kurekodi wachungaji, kila simu iko juu juu. Hivi kweli pamoja na hayo utaokolewa kwa kumrekodi mchungaji? Utaokolewa? Ulipanda mti kwenda kujenga nyumba ya nani? Hiyo ndiyo point.
Usisahau kusubscribe, like na comment.